Ni ile mbegu iliyopandwa ndani yako ambayo inatakiwa yote ikue, ichanue, izae. Ndio wanaweza kuja watu wa hatima yako, wa mlengo wako, wa maono yako. Utawaona kitu kimoja, watakapokuja watakuja kama wanafunzi, watakuja wakiwa wanakuiga kila kitu unachokifanya. Ukiomba kwa kukimbia kimbia, utakuta anaomba kwa kukimbia kimbia. Ukiimba kwa hamasa, utakuta unaimba kwa hamasa. Yaani au wapokee au nenda nao, ila yule ambaye atakuwa anakuja anakwambia sasa hii Telegram si ibada kama za Full Gospel za mwilini hizi. Mwambie hapana, ibada ni kusikiliza kitu kinachoweza kukufanya uende mbele, wala sio tu, kwa sababu wewe ukipata taarifa kwa njia ya simu, njoo uchukue hela, unasema ni kwa njia ya simu.
Ah,
Ah, zile hela zile.
nazichukua.
Hujawahi kuona watu wanapigana, wanaangalia pale kwenye TV anapona? Ukisikia habari zinazokupa maarifa jinsi ya kutengeneza gesi kwenye TV ukatengeneza ikatokea, ni ya mwilini, haitakusaidia wewe.
Ah,
Na sasa hivi hapa mjiandae, tulienda kwa lugha kule chini, tukakuta ana gesi ya nini, ya nyanya. Ya sasa nikiwaambia hapa mtakubali. Mimi huenda chumba cha mama hicho, wewe nafunua na chimba, na sio chumba cha mama hicho, ni kama nakichimba na kijenga, najenga vyoo, naweka vyoo kule, nafunika mashimo ya choo, linakuwa bafu, yanakuwa mabafu tu, ili vijana wanaume na wanawake wote nawaelekeza waende kwenye vyoo hivyo,
ila kwa kupishana.
ili hakuna kuogea, hakuna kuogea. Alafu natega mitambo. Ndio inabidi makongamano tuanze kuyaweka haraka haraka, lakini naamini kwa sababu ibada zipo za kila siku hapa na watumishi kimiminika, kwa sababu ile ule mkojo ni nani? Ni gesi. Kwa na watumishi na kimiminika hiki na ibada za kila siku hizi, ndani ya mwezi hapa gesi imeshatengenezeka.
Mwezi mrefu baba.
Hapa tutaweka gesi mpaka huu umeme, wakati Fred na Alex wanaendelea kutengenezea generator isiyo na ile generator mpaka itokee.
Huyu hapa.
Mpaka itokee. Tukishindwa tunanunua mota, zipo mota ambazo nimeshaona mitandaoni. Zipo mota za milioni 1.5, milioni 2, tutanunua. Tutanunua mota, umeme wenyewe wa bila mafuta. Generator bila mafuta yenyewe mpaka linatokea. India ni teknolojia inayoendelea hiyo. Kwa hiyo hapa lazima tununue generator mota. Lakini sasa kingine tunanunulia la diesel. Japo tu inatumia mafuta kidogo. Alafu astart. Lakini tunahama huko. Tunahama, sio mpaka uweke mafuta. Nataka tu unaliwasha lenyewe kwa generator lingine, kiwasha, likikolea moto unatoa pale unachomeka, inaanza kujiendesha lenyewe. Masaa 24. Sio pesa ya mafuta nimeshika mfukoni. Maana nakuwa mnaumiza. Nataka mnasema Pea. Eh? Pesa 1000. Pea kama hii 500. Ese, maana itakuwa ameeleka. Kama tu kazi ni nyingi unafanya sana. Itakuwa kuna watu mmeeleka kwa sababu nguo inatoka wakati haijakakamaa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni mtumishi wa Mungu sana. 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 Sasa tukija kuweka na generator isiyo na mafuta. Haya hapo itakuwa ni 200 200. Kikubwa tu kwa sababu maji yatasukuma na hiyo generator. Mashine pump itasukuma na hiyo generator. Kwa Hata 200 200 sawa. Kikubwa ujue tu kwa Mungu hujapotea. Hata ukikosa upako wa kuelewa mafundisho, basi unakutana na kufua nguo kwa gharama ndogo. Unakutana na kufua nguo kwa gharama ndogo, unasema kanisa lile siachi. Nini? Unachuma mboga, unafua nguo, unachota maji, unaoga. Kwa sababu nikitengeneza generator naweka pampu nyingi hapa, kwa hiyo maji ya moto kwenye vyoo. Nikitengeneza generator, wenda mwezi wa 9 kama mtakuja hapa, utakuwa unaenda tu kule unajitega hivi, halafu kunashuka tu maji kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo sio ibada ambayo nataka ufanye ya kutengeneza pampu. Anza kwanza ibada ya kuimba, ya kuomba, ya kuwepo kanisani kwa picha ya kwamba Mungu nakusihi, nakusihi. Ujidhihirishe, sio watu waje au watu wanaokuja hawaji kwenye ile picha ambayo ndio mnatakiwa kuwepo nayo. Bado haliwi ni kanisa kwa sababu tuko 10, 20. Hivi tulivyo hivi si picha ya kwamba ni kanisa. Hivi tulivyo hivi tumekuja kuchakizana kuwa kanisa, kuwa walokole, kuwa waliookoka, kuwa wale waliokusudiwa. Sio huku ndio kuokoka huku, watu wa Mungu.
Bado.
Sio huku ndio kuokoka huku, hapana. Hapa tumekuja kuchakizana ile picha ya kuokoka iwe juu yetu.
Amen.
Sasa ngoja nikusomee maandiko kidogo. Tuanzie kwa Hezekia, nilikuwa kwa Hezekia ile ile. Isaya 39. Isaya 39. Mtaanza kuhangaika tena, mtaanza kwenda uwani. Mmeshasikia nasoma kitabu, njoo sasa njoo kaa.
Eh.
Kwenye vitabu.
Mbona tulikuwa tunanyanyuka kweli?
Nendeni mkasawazishe bwana.
Mstari wa 6 anasema, tazama siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata wewe vitachukuliwa mpaka Babeli.
Anasemaje? Siku zinakuja, ndio, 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 vitachukuliwa mpaka Babeli, ndio,
Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana.
ndio, asema Bwana,
Na baadhi ya wana wako utakaowazaa.
ndio. Usikie sasa hapo, nataka nikuonyeshe Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Nasema nakuonyesha leo na kusomea ukoo mmoja wenye nguvu moja, picha moja mpaka mwisho. Unausikia ukoo? Na wana wako utakaowazaa. Sasa sikia lugha inayofuata mbele, watakuwaje? Hivi jitu usione chaelea kimeundwa.
Amen.
Kuna watu walitazama picha ya Mungu kwa sura ya mbali. Hebu sikia wana wangapi, alafu watakuwaje? Wana wako watakuwaje? Soma hiyo. Wana wako watakuwaje?
Mstari wa 7.
Ehe.
Na baadhi ya wana wako utakaowazaa
Wana wako watakaowazaa
watakaotoka kwako
Ehe.
watawachukulia mbali, nao watakuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli.
Ehe. Unasikia? Watakuwa nini?
Matoashi.
Watakuwa majitu maalum, wakfu. Toashi ni mtu maalum, wakfu kwa kusudi fulani. Unasikia?
Amen.
Imeisha, wewe kaa hapo, iendelee hiyo. Nataka nikuonyeshe tu ukoo wa mtu mmoja.
Amen.
Wana wako watakuwa matowashi kwenye jumba la mfalme.
Ndio.
Yaani ni jamaa ambayo itakakokwenda huko mbele itakuwa ikiangalia uwezekano tu wa mageuzi kutembea. Itasahau mpaka kuoa.
Amina.
Itasahau mpaka nini?
Kuoa na kuolewa.
Watu wa Mungu, si ajabu mkapokea alama gani katika hiki ninachoongea. Mimi na uhakika huu, kama moyo wako na akili yako na nguvu zako zote zitatazamia kumwabudu Mungu kwa kusudi.
Kuna vitu vingi vitakosa thamani kwenye maisha yako. Suala la kuchelewa kuoa au kuolewa litakuwa ni moja ya swala ambalo utakuwa na uhakika nalo. Sio utakuwa unaona una mkosi, utakuwa na uhakika nalo.
Ah ah ah.
Utasema mimi nadhani nitachelewa sana kuoa, mimi nadhani nitachelewa sana kuolewa, mimi nadhani nitachelewa sana kuja kuwa na hela nyingi, nitachelewa sana. Kwa sababu hawa jamaa wanaoitwa matowashi hawa ni jamaa ambao hawashughuliki na utajiri, wanashughulika na falsafa, yaani wanashughulika na lengo la kutokuoa. Yaani ni mtu ambaye anakuwa na jambo fulani analotaka lije lifanyike, mpaka anaona kuto kuoa ni kitu kitakachokera au kwaza haribu ramani hii.
Amen.
Kwa ni mtu ambaye daima atakuwa anasema ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa hiyo Biblia inasema mbona tamaa imeinuka sana, ngoja kwanza. Hivi naweza nikamaliza mwaka huu au miwili hii kwa hali niliyo nayo ni mbaya. Nimejaribu kufunga mbaya, nimejaribu kusikiliza mahubiri ya mchungaji anaongelea tamaa, hali ni mbaya. Jamaa anasema ngoja kwanza, ngoja kwanza, yaani sijui nitapitaje hii miaka miwili, ila
Ngoja kwanza.
ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Inafika miaka miwili, anafika anaona kama mbona sijafika. Ngoja kwanza,
Ngoja kwanza.
ngoja kwanza. Watu wanaoitwa matowashi, matowashi, acha walemavu, anaamua kuwa towashi. Wagonjwa ambao ndoa zenyewe za kwenda zimekufa, mishipa ya fahamu yenyewe tu imekufa, ndio unasikia haoi kwa sababu mwanamke hana jinsia ya kiume wala ya kike. Mwisho wa siku ana sura ya kibinti ila hana jinsia ya kike wala ya kiume. Mwisho wa siku yeye hawezi hata kuolewa kwa sababu sasa kwenda. Na wengine wengi wana matatizo kama haya. Mwingine alipata ajali, operation ilifanyika, vya kuharibika viliharibika. Mwingine ulizaliwa wakati umerogwa, vya kuharibika viliharibika. Yaani towashi iliyowekwa na Mungu mapema, ili usiwe na mambo mengi, uweke jambo tu lilotakiwa.
Eh, baba. Amen.
Lakini wako jamaa ambao yeye mwenyewe mishipa inafanya kazi na tamaa inampelekesha. Sio kwamba ndio imekufa kabisa. Kuna wakati mwingine tu anakuta vita vita vita, usione sifa anacheka pale.
Baba.
Kuna wakati mwingi kabisa za kuangushana chini, shangwe za kutosha. Naangalia kijana, ila nilikataa kuelewa, ila huyu angejitokeza huyu, sidhani kama ningeruka. Hizo zinamwendea sana hizo sana, na yeye mwenyewe fika kweli, mimi nitaweza miaka hii miwili mbele nitaweza. Anasema ngoja kwanza,
Ndiyo. Amen baba.
nitaweza kama sitaweza, ngoja kwanza.
Ndiyo. Kwanza. Amina.
Wana watakaotoka kwenye viuno
Vyako.
vyako nao watakuwa matowashi kwenye jumba la kifalme. Unajua kwa nini wale jamaa walichaguliwa kujenga jumba la kifalme? Jamaa walikuwa na Mungu.
Amen.
Mungu ni ufanisi, kwa sababu wewe unalenga kwenye ufanisi huu uje utokee ukombozi wa taifa.
Amen.
Napenda sana combination ya hawa jamaa hawa. Muunganiko wa hawa jamaa, muunganiko wa jamaa kutoka kwa babao mpaka kwa watoto. Sikia siku anachaguliwa, Danieli 1 mstari wa 1. Nimesema nakusanyia ukoo na leo najadili ukoo wa mtu mmoja tu. Ila nitakujadilia. Baba yao aliweza peke yake kwenye jamii, aliweza. Baada yake nchi iliharibika. Kabla yake nchi iliharibika. Unasikia hiyo? Baada yake nchi iliharibika. Kabla yake nchi iliharibika. Alipokuja aliweza, alipoondoka aliondoka na baraka yake. Watoto wakawa wanaendelea kukua. Watoto wanapokuwa wakawa mikononi mwa mfalme asiyotembea kwenye njia za Mungu. Nebukadneza akateka pamoja na watoto. Watoto wakiwa wadogo hawana la kuamua, wakajikuta wako utumwani. Walipofika utumwani, wakawa wanatembea na Mungu wa baba yao. Mungu wa ibada, acha mchezo.
Amen.
Utaiona ngoja kwanza. Hawafikirii kuoa kwa sababu wanajua na sisi ni mateka. Ni kweli tunasikia tamaa, lakini ngoja.
Amen.
Ngoja kwanza. Ni kweli, mimi niwaambie ukweli kabisa. Ni kweli kuna vijana muamini wiki itapita. Unakuta umevurugwa usiku. Usiku kabisa, usiku, shida, vita. Vita, hali ngumu mbaya. Lakini nataka nipange ufahamu ndani yako utakao kuwa unasema ni kweli kabisa, ingetakiwa hii 300,000 500,000 niliyo nayo hii, niamka asubuhi nikienda kumchumbia skola akakataa, nachumbia hata Mroma yoyote, kikubwa mimi niwe na kitu ndani. Kwa sababu mimi sikukatazi kuoa kokote unakotaka kuoa,
Ndiyo.
ila ninachojua tu kwamba ile mbegu yako itasomwa. Ninachojua tu ile mbegu yako itasomwa
Amen.
na utaharibu historia yako, kwa sababu baada ya kuoa utakaposhindana na huyo, kuoa kwingine kutakuwa kugumu sana.
Sana.
Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Ndio. Ndio.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya mungu wake.
Ndio.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima.
Akamwambiaje? Akamwambiaje? Rudia mstari, rudia mstari. Anasemaje?
Nasema kwamba
Bwana
mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli.
ni mkuu wa nini? Ni mkuu wa nini?
Matowashi wake.
Hawa wanawaleta waje waoe.
Ah.
Usimamia watu gani huyo? Manake awalete jamaa ambao fikira zao wako wakfu kwa ajili ya lengo fulani. Hawa ni matowashi kwa ajili ya kulinda taifa lao, lakini hawa jamaa wanakuja ni matowashi, wanalo jambo kichwani mwao.
Amen.
Nishakwambia wakomunisti wengi walikuwa wanashindwa kuoa kwa sababu ya utu na ukomunisti. Kuna nchi ziko serious, watu huzeeka hajaoa, hajaolewa, akitaka tu taifa lake lipate heshima,
Amen.
sio kwa ajili ya Mungu.
Ah.
Nimekwambia watu waamua kuwa matowashi kwa sababu ya falsafa walizonazo vichwani.
Amen.
Yaani kuna kitu anachokitazamia. Sasa usiangalie kwa miaka mitatu ya Yoyakimu, hawa walishatekwa tayari, wako kule siku nyingi, hapa ndo ameenda kuteka tena. Kwa hiyo hesabu tu ni miaka mitatu pale. Hawa ni watu wazima wa siku nyingi, lakini wako kule. Nimekwambia nitakuchambulia ni miaka mingapi ilipita tangu Hezekia.
Mpaka anakuja huyu mfalme, kwa sababu Nebukadreza alienda kuteka kule wafalme wengi. Yaani anateka, anatokea mfalme mwingine, anateka, anatokea mfalme mwingine, anateka, kwa sababu alikuwa anateka, anawaua, anawachukua wale wafalme, aidha anawaua wengine wakubwa wakubwa wote anawachukua wakamtumikia kule. Hawa wanaobaki huku chini nao wanakuja kuinua mfalme. Yule mfalme anatembea kwenye njia zile zile za kero za kutesa watu. Nebukadreza anatumwa na Mungu kuja kuteka tena. Kwa hiyo usiweke hiyo miaka 3, acha hii tuweke, kwa sababu ibada sisi zinaendelea kila siku hapa. Nitakuchambulia miaka mingapi ilipita. Kwa mara ya kwanza Nebukadreza anaenda kuteka. Hawa kina Danieli ni wakubwa. Rudia mstari, rudia kusoma, rudia mstari. Ni wakubwa hao. Ni wakubwa hao.
Danieli 1 mstari wa 3 anasema, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme
Anasemaje? Uzao wa kifalme
na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa
ndio